Tuna matatizo makubwa sana. Tuna kituo cha afya kule Kagunga kilitengewa milioni 400, mpaka sasa hakijakamilika. Wananchi wanaenda kutibiwa Burundi. Burundi, raia wa Tanzania kuvuka mpaka kwenda kutafuta huduma ya kituo cha afya Burundi. Mwezi huu nimefiwa na ndugu yangu amefia Burundi kule. Alikosa matibabu ndani ya kata ile, akaenda Burundi akafia kule. Sasa ile ni aibu kwa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, naomba kile kituo cha afya cha Kagunga kasi iongezeke, kamilike kwa kiwango kizuri, ili na Warundi nao waanze kuvuka kuja kuchukua huduma za afya ndani ya eneo letu la Tanzania. Eneo hilo hilo ndani ya kata hiyo kuna zahanati ambayo imechukuliwa na maji baada ya ongezeko la ziwa Tanganyika, zahanati ya kijiji cha Zashi. Wananchi zaidi ya 12,000 hawana zahanati sasa hivi. Ile zahanati maji yaliongezeka, zahanati yote ikachukuliwa. Taarifa hizo mkurugenzi anazo na michakato inaendelea, lakini naamini kupitia wewe waziri wetu Jembe unaweza ukatamka neno na zahanati pale ikajengwa, wananchi wakaanza kupata huduma.
Kituo cha afya hiki nimekisikia, mmepelekewa milioni 400, mlitarajia kupata shilingi ngapi ili kituo cha afya kikamilike?
Kutokana na mazingira kwa milioni 700 kama na 50.
Milioni 750. Sasa nakuelekeza mkurugenzi, ipatikane milioni 300 iliyobaki ije haraka hapa kituo hicho kikamilike, kwa sababu ni aibu. Tafuta sehemu ambako tayari wana mahitaji haya yameshakamilika, punguza punguza huko, hawa Kigoma wapate kituo cha afya, kupunguza aibu ya watu kusafiri kwenda Burundi kupata tiba. Watanzania watibiwe hapa hapa Tanzania. Ndio maelekezo yangu. Kwa kuwa ninatambua kwamba fedha zile bado hamjazigawa, mpigie mkurugenzi leo leo kabla hajapeleka hilo dokezo kwenda huko Wizara ya Fedha. Milioni 300 ipatikane, kituo hicho kimalizike, Watanzania watibiwe hapa hapa Tanzania. Ni aibu kusikia Watanzania wanakwenda Burundi kupata tiba. Wakati wangu kama waziri wa TAMISEMI hili sitaki kulisikia. Na ninyi nategemea, mwambie mkurugenzi wa afya, nategemea ninyi mnisaidie, mzunguke huko. Nisiasikie haya nikiwa huku mimi wa ndani. Nataka ninyi mnipe taarifa mapema, kwa sababu tunapogawa fedha wapo watu ambao ni lazima tuwaangalie kwanza. Ni hawa ambao wako mipakani, ni hawa ambao ukiwaona unawahurumia. Na ninawataka ninyi viongozi wenzangu TAMISEMI muwe na huruma na wananchi. Huruma yenyewe ndio hii. Mnapokuja maeneo haya, bebeni kero za wananchi ziwe za kwenu, zivaeni kero za wananchi. Kwa hiyo nataka kuanzia sasa, zungukeni huko, angalieni kuna wananchi ambao ni lazima tuwafikie kwanza. Sasa sitaki kusikia tena kwamba kuna wananchi wanakwenda Burundi kutibiwa kwa sababu hatuna kituo cha afya. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi, hakuna sababu ni kwa nini wananchi waende Burundi kupata tiba wakati ninyi serikali yenu ya rais wetu Dr. Samia inatoa fedha nyingi kutengeneza vituo vya afya. Kwa hiyo maelekezo yangu, na umwambie katibu mkuu, mkurugenzi, wakate kote walete hapa Kigoma, kata kata huko kwingine, punguzeni fedha, punguzeni fedha huko kwingine. Yako maeneo tayari tulishajenga vituo vya afya, hakuna sababu ya kuongeza vituo vya afya wakati wa hawa wananchi wanakwenda Burundi kwenda kupata tiba. Hakuna sababu. Na fedha inayotakiwa hapa ni milioni 300 tu kukamilisha jengo, si ndio mwenyekiti? Milioni 300. Sasa ninaelekeza ndani ya miezi mitatu hiyo fedha itafutwe, milioni 300 ije hapa Kigoma ili jengo la kituo cha afya likamilike, wananchi wapate tiba hapa hapa.